Naishiki bahari ya saba, we bahari ya saba ni karibu. Nikiwa Tanzania mwingine alisema naishi bahari ya 15. Nikamwambia hata kama ni 30 tunaondoka. Tunaenda na wewe, napanda ndege. Kama ni ndege tunaenda, si tulienda Amerika? Hakuna mahali hatuendi. There is no place we cannot go. Mimi naenda popote. Nitaingia huko huko mko. Ukisema kwetu ni Western, tunaondoka. Sahihi. Dakika 2 nimefika, niko Western. Ukisema kwetu ni tunaondoka, we are moving, hakuna story. Ukisema nitaita, tunaondoka sasa hivi. So naweza enda mahali popote nikiwa hapa. Ndio wahubiri wanaogopanga. Mwingine alipigwa ngumi akafura tumbo. Maana hiyo si kila mtu amepewa, kuna mtu amepewa hiyo. Hiyo naye ni kipawa. Ndio maana inabidi sometimes naambia pastor, we pastor afanye nini? Ahubiri, mimi nifanye deliverance. Let me do it. Lakini sasa pastor naye ni mkali. Leo namwachia afanye deliverance. Ile nilikuwa nawasalimia tu nitoe vitu kwenye anga. Sasa nataka pastor afanye deliverance. Niliona alifanya juzi mpaka nikasema hapa yenyewe hapa tunaweza fanya deliverance mpaka saa 5 usiku. Leo nataka nimpe muda mzuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mwisho tusikie ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu. Juzi niliombewa hapa. Kweli kesho yake nikaongea na watu wa nyumbani, kupiga mamangu. Akaniambia ndugu yangu alikuwa amekosana na bibi yake, akapanga mizigo atoke, lakini baadaye hakutoka. Alafu pia kule kazini mara ya kwanza alipunguza watu, mimi sikupunguzwa. Juzi tena wakapunguzwa, na mimi sikupunguzwa, na walikuwa wanachagua tu mtu yeyote wanamtoa.
Amen. Hiyo ni muujiza.
Nashukuru Mungu.
Amen. Madhabahu imemwokolea. Watu wanapunguzwa, yeye apunguzwi. Kuna watu wanacheza na madhabahu hii kanisa hapa hapa, na walipewa kazi na hii madhabahu, hawakuji kesha, na wengine ni vijana, kesha hamkuji. Wengine hata biashara walipata kwa hii kanisa. Awamu yako ikifika, utakuja hapa nikukumbushe. Tuongee maneno yafuatayo. Kaeni chini nyinyi, wekeni microphones ndio nilete mhubiri ahubiri. Chukua kitabu chako na kalamu. Nataka utege sikio lako vizuri na concentrate na mimi. Achana na watoto,